Kuna taarifa moja nimeiona, inasikitisha sana katika familia football na pia katika wawekezaji. Nikisema wawekezaji nadhani mnanielewa. Waamuzi 371 nchini Uturuki wamegundulika kwamba wanashiriki katika michezo ya kubeti, yaani wanabashiri, yaani wanabeti kama unavyobeti wewe. Kwa hiyo ni taarifa mbaya sana katika familia ya football, kwa sababu wewe mwamuzi unabeti vipi? Wewe uone kama unawapa kazi wawekezaji, yaani mtu afanye analysis za game, awekeze pesa yake, awekeze muda, kumbe mwamuzi yeye ameweka under 2.5, afu wewe kwenye hiyo mechi unataka magoli 3. Unaona hapo kazi ilivyo. Kwa hiyo ni taarifa mbaya sana kwenye football na taarifa mbaya zaidi katika familia ya wawekezaji. Na nilivyoona hii taarifa bwana, nikakumbuka mechi moja. Sikumbuki ni mechi gani, yani ni ligi gani, lakini nikielezea hii mechi huu utagundua. Nilivyoona hii taarifa nikakumbuka hii mechi, nikasema sio Uturuki, usikute hata ligi zingine hizi ambazo tunaziangalia na wao wanabeti. Hii mechi ilikuwa hivi. Timu moja iliongoza 2-0 mpaka half time. Ilivyorudi kipindi cha pili zile goli mbili zikarudi, kwa mechi ikawa 2-2. Baada ya kuwa 2-2, ile timu ambayo imesawazisha dakika za mwishoni kabisa, zilikuwa dakika za nyongeza, ikawa inaenda kushambulia, inatafuta goli la tatu. Sasa yule mshambuliaji anakaribia kwenye boksi la ile timu ambayo ilikuwa inaongoza 2-2 mwanzoni. Mwamuzi akamaliza mchezo. Sasa hii taarifa mimi nilivyoiona nikasema usikute sio Uturuki tu, hata hizi ligi ambazo sisi tunazifuatilia, sikumbuki ligi gani, lakini nadhani utakuwa umenielewa ni ligi gani. Mimi sikumbuki. Mwamuzi akamaliza mchezo. Sasa nikawaza usikute yule jamaa siku ile aliipa hii timu nyingine double chance au alibeti hii mechi ishe sare. Kwa hiyo matokeo yake yametokea, akamaliza mchezo. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kinaathiri mpira wa miguu, kwa sababu mwamuzi anapobeti moja kwa moja yeye anashiriki mchezo moja kwa moja, tofauti na wawekezaji wengine, wao wanakuwa nje wanatizama mchezo. Kwa hiyo yeye mwamuzi ana influence na mchezo moja kwa moja. Kwa hiyo ni taarifa mbaya kwa wawekezaji. Sijajua nyiwe wawekezaji mmeipokeaje, ila mimi nimeipokea vibaya sana. Yaani ni taarifa mbaya. Mwamuzi unabeti vipi? Kwani wewe hamlipwi?